Habari, karibu katika chaneli yako pendwa Smart Brain TV. Kabla hujaendelea kuangalia video yako na kuisikiliza, usisite kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia video mpya pale ambapo nitakuwa nazipandisha kwenye mtandao. Usisahau pia kuminya kengele iliyopo upande wako wa kuume. Mada yetu ya leo inasema jinsi ya kumpata mtoto wa kike. Watu wengi wamekuwa wakiwa na shauku ya kuwapata watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike ni kama pambo katika nyumba. Watoto wa kike wamekuwa ni baraka katika maisha yetu. Nitakupa mbinu kadhaa ambazo zitakuwezesha kumpata huyo mtoto wa kike akawe baraka katika maisha yako. Mbinu ya kwanza, hakikisha unatafuta staili nzuri ya kufanya mapenzi ambayo itafanya kuepuka kuingia ndani sana katika sehemu za siri za mwanamke. Ni kwa nini unaambiwa usiingie sana? Kumbuka katika mbegu za mwanaume kuna XY na XX. XY ukiitua ndani kabisa inaweza kusurvive kwa muda mrefu na kusababisha apatikanike mtoto wa kiume. Lakini iwapo mzigo haujafika mbali, umetua jirani, XY itakufa na itabaki XX. Hivyo unashauriwa kuhakikisha uingii ndani sana. Mbinu ya pili itakokusaidia kupata mtoto wa kike ni pamoja na kuepuka kufanya mapenzi siku ambayo yai la mwanamke linapevushwa, ovulation. Kwani ukifanya mapenzi siku kama hii kuna uwezekaniko mkubwa ukapata mtoto wa kiume. Kwa hapo inabidi uwe na kalenda maalum, uwe na prediction kit ambayo lazima uwe na ovulation prediction kit ambayo itakuongoza kujua, ama kwa kutumia njia za asili za kuangalia mabadiliko ya joto lako la mwili kila uamkapo asubuhi, au kwa kuangalia ule uteute upo kama yai au upo kawaida. Kwa kutambua hivyo itakupa urahisi wa kupata mtoto wa kike. Mbinu ya tatu, epuka maandalizi ya muda mrefu kwa mwanamke ili kuepuka isije tokea kwa kufanya hivyo ukasababisha afike kileleni siku ambayo anatafuta mtoto wa kike. Kwani kufika kileleni kwa mwanamke ni faida kwa mtoto wa kiume, kwa sababu akishafika kileleni hali ya tindikali hupunguzwa na yale majimaji yake atakayotolewa, hivyo kufanya XY kuweza kusurvive na uwezekaniko mkubwa kupatikanika mtoto wa kiume. Lakini akiwa kawaida, hali ya majimaji itakuwa nayo kawaida, hivyo mbegu zinazosababisha apatikanike mtoto wa kike ndizo zitakazoweza kushinda na utapata mtoto wa kike. Mbinu ya nne, mjitahidi kufanya mapenzi mara kwa mara, kwani mbinu hii nayo huongeza uwezekaniko mkubwa wa kupata mtoto wa kike. Kumbuka, kwa kuwa mfati kalenda ya kwamba siku fulani inatakiwa tufanye, nyie mnafanya hapa katikati mchanganyiko, kuna uwezekaniko mkubwa sana kapatikanika wa kike kwa kutegemea siku moja tu. Hapana. Mbinu ya tano, hii mbinu ni ya timing kali sana. Wanakwambia japokuwa hii mbinu ya tano ni wachache sana ambao labda wanaweza wakaimudu, kwa sababu wanakwambia ni hali ya kutengeneza joto katika mazingira ya kimapenzi. Sasa ndugu zangu wale wanaokaa Njombe huko Mbeya, kwao itakuwa ngumu sana. Kwa mazingira wanaoishi ni hali ya baridi sana. Hilo joto unalitengeneza vipi ndugu yangu? Watu wa Arusha Arusha kidogo. Wanakwambia hii mbinu ya tano ni ile hali ya kutengeneza joto katika mazingira jirani muda mchache kabla hamjakutana kimwili. Kwa mfano, mwaweza kuoga wote wawili katika hali ya joto kali. Mbegu za mwanaume inayotoa mtoto wa kiume XY Mara nyingi haiwezi kuhimili hali ya joto kali na shida nyinginezo, hivyo kuipa nafasi mbegu XX ambao ni mtoto wa kike. Hii hali inahitaji utaalamu fulani na uzoefu, kwa sababu nikizungumza tu hali ya joto inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni hali ambayo inahitaji utaalamu kwa kifupi. Hebu tuende kwenye mbinu nyingine. Mbinu ya sita kiujumla ni kumtafuta mtaalamu atakayewapa mwongozo mzuri wa namna gani mfanye ili muweze kupata mtoto wa kike. Mtaalamu anaweza kuwapa mbinu kadha wa kadha kama vile kubadili mpangilio wa asili wa pH kwa mwanamke kwa kula vyakula vyenye asili ya tindikali kupitia mtaalamu. Kupitia mtaalamu sina shaka mambo yataenda sawa, ila kumbuka tunapozungumzia wataalamu sio nenda kujiokotea tu mitaani huko, unaenda si Mbagala wapi huko, unajibebea tu unasema eti huyu ndo mtaalamu. Hapana. Hakikisha tunapozungumzia mtaalamu, mtaalamu kweli, sio unaenda mitaa sio Ilolo sio wapi wapi huko, unakuwa unazingua. Tafuta mtaalamu ambaye serikali inamtambua, atakuwa msaada kwako. Ila nukuu yangu katika yote ni kwamba watoto wote ni sawa. Haijalishi ulipenda mtoto wa kwanza awe mtoto wa kike ama una watoto wengi wa kiume unalazimisha upate eti mtoto wa kike ili maisha hayaende. Hapana, watoto wote ni watoto. Kama una watoto wote wa kiume, amini watakusaidia. Na kama ulitaka mtoto wako wa kwanza awe wa kike, hata ikidondokea wamekuwa ni wa kiume, usimchukie huyo wa kiume, kwa sababu kuna mwingine ambaye anamtafuta hata huyo wa kiume hampati. Wewe unaye. Ndasema asante kwa kuwa naamini ujumbe wangu umekufikia huko ulipo. Asante kwa kuwa pia umepata ujumbe kwamba watoto wote ni sawa. Asante kwa kuwa naamini utalike, utacomment na utasubscribe chaneli yetu ili tuendelee kuwa pamoja katika masomo mengineyo. Nasema asante sana kwa kunisikiliza na asante sana kwa siku nyingine. Kwa heri.